Karibu mwana kabumbu ni kupitisha na yale yaliyojiri kwenye viwanja mbalimbali vya michezo. Sasa mchambuzi nguli wa soka Wilson Oruma kupitia Instagram yake ameandika kwamba kocha wa Simba Abdelhak Benchikha ni kama anataka kujifukuzisha mwenyewe ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Benchikha anasema naona kama anataka kujifukuzisha yeye mwenyewe. Unatakaje kufanya vitu vigumu na vipi wakati bado Simba ina matatizo mengi ya msingi? A force number 9 Simba Sports na ujawa na pre-season na hawa wachezaji, nafikiri hii ni kama kujipigia bastora mwenyewe. Oruma anasema Abdelhak Benchikha ni kama anataka kujifukuzisha mwenyewe Simba Sports. Alafu kama kocha umejaribu kitu kimeshindikana, si unabadilisha? Au ndo anajaribu kitu ambacho kishafeli kwenye mechi ya dabi? Sijui, lakini naona kama sometimes makocha wanataka kujifukuzisha kazi wao wenyewe tu. Na kama kuna imani Fred Michael na Pa Omar Jobe, kwa nini umeruhusu Jean Othos Baleke na Moses Phiri kuondoka? Halafu sasa force number 9 ndo Saido Ntibazonkiza? Sijui bwana, ngoja niwaachie wenyewe. Anamaliza kusema hivyo Wilson Oruma. Kitu ambacho kimetokea Abdelhak Benchikha mara kadhaa amekuwa akitumia force number 9 kwenye mechi nyingi tu ikiwemo ya Al Ahly na mechi nyingine za NBC Premier League, lakini pia na mechi ya dabi, huku akiwaacha nje Pa Omar Jobe lakini pia na Fred Michael Kouablan ambaye ni wafungaji katika mechi ya dabi. Lakini Abdelhak Benchikha huyu alishawahi kuulizwa na waandishi katika mechi ya Al Ahly, kwa nini unafanya hivi? Akasema hakuna mchezaji ambaye anaweza kucheza pale ambapo yeye anataka acheze kama namba 9 na kiwango ambacho anataka akionyesha. Mimi naitwa Ismail Mshana. Unaweza kutuandikia hapo kwenye comment section na kutuambia, je, alichokisema Oruma kina mantiki? Je, kweli Fred Michael Kouablan na Pa Omar Jobe hawafai katika kikosi cha Simba? Na ninakukumbusha tu wazee wa Simba akiwemo Mwenu Kaduguda alishawahi kusema kwamba Fred Michael Kouablan na Pa Omar Jobe wachezaji ambao tandika wapo kibao. Hii ni Choice Sports TV, endelea kusalia nasi.